Wapendwa watazamaji wa YouTube ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua Chumbageni, Tanga. Mimi naitwa Padre Alex Masangu wa Jimbo la Tanga. Napenda kutumia muda huu mfupi kukualikeni nyote katika novena ya Roho Mtakatifu. Novena ya Roho Mtakatifu iko katika muktadha gani? Ndugu zangu, Mama Kanisa ametuwekea utaratibu mzuri sana, utaratibu mzuri sana wa kufaidi matunda ya wokovu kwa kuyaadhimisha na kuyaishi mafumbo ambayo Mungu amependa kuyadhihirisha kwetu. Tumekuwa katika siku 40 tangu tarehe 17 mwezi wa 4 ambapo tulianza kusherehekea ufufuko wa Bwana katika mwaka huu wa liturujia, na leo zimetimia siku 40 ambapo Mama Kanisa maeneo mengi anaadhimisha leo. Ni kwamba sisi mfano hapa Tanzania sehemu nyingi kichungaji tutaadhimisha Jumapili inayokuja, lakini kuanzia kesho ina maana kiliturujia au katika maisha ya kanisa ni zile siku za kusubiri ile ahadi ya Bwana. Novena ya Roho Mtakatifu, ndugu zangu, ambao Mama Kanisa anatualika tuishiriki kwa tarehe 4, ni mfuatano ule ule, ni kufuata nyayo zile zile za mitume. Mtajua kwamba baada ya ufufuko wa Bwana aliwatokea, lakini haswa katika tendo la kupaa, katika tendo la kupaa hilo waamini haswa mitume wale wenyewe, unaona kwamba inakuwaje sasa, lakini Bwana alishawaeleza kwamba wasubiri. Na ukisoma Matendo ya Mitume mfano sura ya kwanza aya ya 4 mpaka ya 5, pale unaona kabisa agizo kwamba msitoke hapa mjini, isubirini ahadi ya Bwana, isubirini ahadi ya Baba niliyokwisha kuahidi. Atakuja Roho Mtakatifu ambaye huyo atawapa nguvu msaidizi. Na hata ukisoma pia Luka 24 mstari wa 49 ambao ni sehemu ya Injili tuliosoma leo, kwa wale ambao wameadhimisha sikukuu ya kupaa Bwana, pale Bwana wetu Yesu Kristo analirudia agizo lile, mbaki mjini msubiri ahadi ya Baba. Na tunaambiwa tukirudi nyuma Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile aya 13 na 14, tunaambiwa pale sura aya 13 wanatajwa mitume wanarudi katika gorofa ambako walikuwa wamepanga. Pale wanafanya nini? Wao wanaendelea hizi siku kuanzia kesho wanabaki wakizama katika kusali wakisubiri. Siku 9 wanasali. Wao mitume, tunaambiwa wanawake, Luka anatuambia wanawake, lakini mama wa Yesu na nduguze wanabaki katika kusali siku 9. Kusali huko siku 9 ndio hiyo novena ya Roho Mtakatifu. Wanasubiri nguvu ile, na ndilo hilo aliko ambalo Mama Kanisa na leo analitoa kwetu. Na sisi tukifuata nyayo za mitume, kwa kuwa tunajua Roho yule yule ndio anaendelea kuendelea kutenda kazi hata leo. Ndio huyo huyo tunamhitaji. Kila kukicha tunapaswa kumuomba tena na tena aendelee kuhuisha yale ambayo yameanzishwa, yaendelee kuwa hai. Kwa kuwa tunapoadhimisha mambo haya sio kukumbuka, ni kufanywa sasa yale yale ambayo Mungu anataka yaendelee kuwa sasa. Ndio hata ujio wa Roho Mtakatifu na wenyewe. Hizi siku 9 ni kweli tunafuata nyayo yale walioyafanya mitume na sisi tunayafanya. Sasa sio kukumbuka kumbuka, hapana. Ni kwamba na sisi tunamuita Mungu Roho Mtakatifu aje. Na utaratibu wa Mama Kanisa utaona ukifuata liturujia kila kukicha kutakuwa na vipengele. Kutakuwa na vipengele kwamba tunaomba nini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, ya saba, ya nane na ya tisa. Kwa hiyo niwaalike tu niseme kifupi sana kwamba Mungu anaendelea kutenda kazi na sisi tuendelee kujiweka tayari kupokea kazi hiyo. Makuu ya Mungu ambayo yanadhihirika kwetu kupitia utendaji mkubwa wa Roho Mtakatifu. Tuombe sasa na mwaka huu 2022 yale yale yaliyofanywa kwa mitume ndio hayo hayo na sisi tuyasubiri yaendelee kuwa sasa. Roho yule yule ambaye ametufanya hivi tulivyo, tumsihi sana Mwenyezi Mungu aendelee kumimina mapaji yake Tuendelee kufanyika kweli wanawe, tukitafuta utakatifu wa kweli. Safari yetu hii iendelee kusonga mbele. Mungu aendelee kutukuzwa na mwanadamu akombolewe. Kwa hayo machache nikutakieni nyote novena iliyo ya furaha, novena ya utulivu, tukijua kabisa kwamba pasipo Roho Mtakatifu hakuna ukombozi, pasipo Roho Mtakatifu hakuna utakatifu, pasipo Roho Mtakatifu hakuna lolote ambalo linaweza kusemwa ni la kimungu. Mungu awabariki sana.